Mtazamaji, Inspekta Jenerali wa polisi namzungumzia Japhet Koome ameweza kufichua taarifa hii mchana wa leo, taarifa ambayo imeweza kuwashangaza wengi wa Wakenya. Je, ni taarifa ipi ambayo Japhet Koome ameweza kufichua siku ya leo? Andamana nami hadi tamati ni kupatia ukweli wa mambo kuhusiana na maandamano ya Azimio la Umoja na kwa nini Azimio walikuwa wanatumia mbinu hii. Naam, kulingana na Japhet Koome ambaye ni inspekta mkuu wa polisi hapa nchini Kenya ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba muungano wa Azimio la Umoja ulikuwa unaenda kuchukua maiti kutoka kwenye hifadhi za maiti za hospitali mbalimbali hapa nchini Kenya na kuweza kuonyesha kwamba maafisa wa polisi waliweza kutumia nguvu kupita kiasi kuweza kuwapiga wananchi risasi. Kulingana na Japhet Koome amesema kwamba muungano wa Azimio la Umoja ulikuwa unaenda kuchukua watu ambao wameaga dunia kwenye hospitali mbalimbali na kuweza kuwahadaa wananchi baada ya kufichua kwamba walikuwa wamepigwa risasi na wale ambao ni maafisa wa usalama. Kulingana na Japhet Koome anasema kwamba Azimio la Umoja wameweza hata kuwasilisha kesi mahakamani ama kesi za kusema kwamba Japhet Koome anafaa kuweza kufungwa, wakati ambapo wanajua vizuri kwamba muungano wa Azimio la Umoja umekuwa ukienda kuchukua watu ambao waliaga dunia kitambo ama mili ama maiti ambayo ilikuwa inachukuliwa kutoka hospitali mbalimbali na kisha kuweza kuwatumia waandishi wa habari kwamba maafisa wa usalama waliweza kutumia nguvu kupita kiasi kwa kuwapiga risasi. Kulingana na Japhet Koome anasema kwamba muungano wa Azimio la Umoja ulikuwa unachukua watu ambao walikufa kutoka hospitali mbalimbali na kusema kwamba ni maafisa wa usalama ambao waliweza kuwaua watu hao wakati wa maandamano ya Azimio la Umoja. Je, unafikiria kwamba taarifa yake Japhet Koome ina maana fulani ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba muungano wa Azimio la Umoja ulikuwa unachukua wale watu ambao walikufa kitambo kutoka hospitali mbalimbali kisha kuweza kuwaonyesha wanahabari kwamba watu wale walipigwa risasi na wale ambao ni maafisa wa usalama, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na madai hayo yake Japhet Koome?